Akizungumza na wanachama wa chama cha wamiliki wa malori TATOA katika mkutano mkuu wa chama hicho, Mheshimiwa Mwijage amesema swala la ushuru wa forodha, kodi ya ongezeko la thamani ni moja ya matatizo makubwa katika sekta ya usafirishaji kutokana na kuchukua muda mrefu wa shehena kutoka bandari ya Dar es Salaam.
Kuna swala hili la single territory customs. Hili ni tatizo, lakini nyie hamjalielezea vizuri mwenyekiti. Tatizo la single territory customs ni kwamba mzigo ukishuka Beira, single territory kwenda DRC, 24 hours gari ya kwanza inaondoka. Dar es Salaam siku 14. Sasa mteja kweli atapitisha mzigo hapa? Mumwambie waziri wa fedha hiyo atume watu Beira. Shehena ikishuka 24 hours Beira imeondoka. Lakini Dar es Salaam shehena kuja kuondoka ni siku 14. Kuja kuwaita Kongo kwa mtandao kuitikia Dar es Salaam. Dar es Salaam wanaitikia baada ya siku 14. Beira wanaitikia kwenye masaa 24. Kwa hiyo sasa kama hiyo, mshauri waziri wa fedha aondoe mpaka Kongo wakubali kwamba wataitikia mara moja.
Aidha, amewashauri wasafirishaji kupaki malori yao katika kipindi hiki cha mtikisiko wa uchumi ulioikumba dunia kama biashara inazidi kuwa mbaya mpaka hali itakapokuwa nzuri, pamoja na kujitahidi kuwekeza katika maeneo mengine ya biashara ikiwemo ujenzi wa viwanda.
Mimi nawashauri, kama unaona biashara imekuwa ngumu, usijinyonge. Kama unaweza chukua magari yako, yafanyie service, piga grisi, paki. Yaani wewe ulikuwa unalipwa dola 6,000. Sasa unakubali hata dola 1,000. Sasa wewe hii biashara unaijua au ulikuwa unadandia tu? Service gari lako, paki. Piga grisi kwa sana. Piga grisi kwa sana. Hii ndivyo ndo ushauri wa kwanza huo.
Akizungumzia mkutano huo, makamu mwenyekiti wa TATOA Bwana Elias Lukumai amesema mpaka sasa mizigo imepungua kwa kiasi kikubwa inayosafirishwa nje ya nchi na ndani ya nchi ikiwemo shaba, na kusisitiza wameamua kuwaita watendaji wa mabenki ili kuona hatua za kuchukua katika kupunguza riba ili kuyawezesha makampuni hayo kujiendesha.
Hali ya biashara imeshuka, yani kwamba tulikokuwa mwaka jana kipindi kama hichi biashara ikoje? Biashara imeshuka. Kwa hiyo mtikisiko ule ndio waziri ambao amejaribu kuongelea kwamba unasababishwa na hali nyingi, na hali ya kwanza ambayo imeongelewa ni hili tatizo la kutikisika kwa uchumi duniani. Hilo ni namba moja. Alafu kuna hili la ndani ambalo ni matatizo ya ndani kwamba kuna hili swala la single custom territory, kuna hili swala la VAT. Basi hivi vitu vyote katika ubora wake au katika ujumuisho wake ndio umetupa mtikisiko wote wa biashara.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.